Tusizimie, tusiache kumtumikia Mungu, tutavuna kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kiongozi.
Kama Yesu angechoka kubeba msalaba, hakika mimi nawe tungekuwa wapi? Hebu jiulize mwenzangu, huzuni zetu alibeba, maumivu makuu mtini. Alikufa tuokoke, tupate uzima milele. Alikufa tuokoke, tupate uzima milele. Kama Yesu angechoka kubeba msalaba, hakika mimi nawe tungekuwa wapi? Hebu jiulize mwenzangu, huzuni zetu alibeba, maumivu makuu mtini. Alikufa tuokoke, tupate uzima milele. Alikufa tuokoke, tupate uzima milele. Tutamlipa nini Bwana kwa huruma zake pale msalabani? Ombi langu Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Tutamlipa nini Bwana kwa huruma zake pale msalabani? Ombi langu Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Huruma zake za ajabu, pendo lisilo kifani, lililonitafuta nilipozama vilindini mwa giza. Alionewa Mwokozi, tena kafa kifo cha aibu. Na kwa kupigwa kwake Bwana sisi sote tumepona. Na kwa kupigwa kwake Bwana sisi sote tumepona. Huruma zake za ajabu, pendo lisilo kifani, lililonitafuta nilipozama vilindini mwa giza. Alionewa Mwokozi, tena kafa kifo cha aibu. Na kwa kupigwa kwake Bwana sisi sote tumepona. Na kwa kupigwa Ombi langu Bwana unikumbuke katika ufalme wako.
Muumbaji wetu Mfalme, Mungu Mwenyezi, Mfalme wa amani, asante hata kwa amani ambayo imeendelea kuwepo katika kanisa hili. Asante hata kwa hali ya hewa ambayo imeendelea kuwepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kutupatia nafasi ya kusimama mbele zako Bwana kwa ajili ya kulisema na kulitafakari neno lako. Baba, tunapotafakari kwa neno lakini pia kwa tendo, hebu ujiinue ili ukatukuzwe na watu wote hapa, ili utupatie uzima wa milele. Maana ndivyo moja ya ahadi zako unasema, ukiinuliwa juu utawavuta watu wote kwako na kisha utatupatia wokovu. Fanya hivyo Bwana kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amina. Somo letu litakuwa fupi lakini la maana sana, linasema dini mbili. Dini mbili. Hiki walichokiimba waimbaji na hiki tunachokwenda kukizungumza katika maandiko ni sayansi ngumu sana, habari ya wokovu. Anasema waimbaji wamesema alikufa ili sisi tufanyeje? Tuokolewe. Kwa baadhi ya wanadamu katika ulimwengu huu imekuwa ni jambo gumu kueleweka, na wakati mwingine yani imekuwa ni tatizo kwamba mtu anakufa, mtu anaokolewa. Na hiki ndicho kimesababisha ziwepo dini mbili. Na dini, nikisema dini hakuna asiyejua.